Vipi popote pale ulipo, ukiendelea kufuatilia vipindi vyetu pendwa kabisa vya michezo, tukikuletea mada mbalimbali zilizochambuliwa na mchambuzi wetu mahiri kabisa. Na kama unavyojua timu nyingi za Ulaya dirisha la usajili limefunguliwa, timu nyingi zinaboresha vikosi vyao. Tumeona kuna baadhi ya wachezaji wanahitajika kwenda huku na huku, wengine wakiachana na timu zao, wengine wakisajiliwa. Kwanza kabla ya yote, bwana mchambuzi, habari za wakati huu?
Habari njema ndugu yangu, nashukuru Mwenyezi Mungu. Kwa upande wako?
Mimi ni mzima wa afya tele. Timu nyingi za Ulaya tumeona zimeanza kufanya sajili mbalimbali na tumeona dirisha la usajili limekuwa lina mchecheto kweli kweli.
Ndio. Kweli kweli.
Tunaona huyu anaenda huku, huyu anaenda huku, wakuachwa wanaachwa, wakutwaliwa wanatwaliwa.
Naam.
Waswahili wanasema hivyo. Lakini mimi nataka tuongelee mchezaji mmoja anaitwa Nico Williams.
Ndio.
Ni mchezaji ambaye tumeona kwamba kwenye tetesi kwa vijiwe nongwa, tunapotembelea kwenye mitandao ya kijamii, tunaona ni mchezaji ambaye anafuatiliwa na kila klabu karibia inahitaji saini yake au huduma ya mchezaji huyu.
Naam.
Kwa wale wasiomfahamu, Nico Williams ni mchezaji wa namna gani?
Ya kwanza kabisa Nico Williams ni of course ni winga, amezaliwa Julai 12 mwaka 2002. Of course amezaliwa Mdogo kabisa, ni miaka 22.
Kijana mdogo kabisa.
Amezaliwa nchini Hispania na kimsingi anaolea pacha ni Mghana pia. Of course wazazi wake nature yao ni wa Ghana, babake na mamake wote ni wa Ghana, lakini walisafiri kwenda nchini Hispania, so akawa amezaliwa nchini Uhispania. Ni kijana ambaye kimsingi yuko klabu ya Athletic Bilbao ambaye alikuja pale mnamo mwaka 2013 akitokea klabu ya Osasuna, lakini pia anza pamoja na kaka yake ambaye anaitwa Inaki Williams wako kwenye timu moja ya Athletic Club Bilbao, lakini ilipofikia hatua ya kuchagua timu ya taifa kaka akaamua kurudi nyumbani kuchezea timu ya taifa ya Ghana, lakini mdogo mtu akaamua kuchezea timu taifa ya Hispania.
Oh.
Wanatukumbusha enzi za Jerome Boateng wale Ujerumani pamoja na Prince Boateng.
Na Prince Boateng, yeah.
Prince akaamua kurudi nyumbani kuchezea Ghana, wakati Jerome akaamua kuchezea timu ya taifa ya Ujerumani.
Naam.
So Nico Williams ni kijana ambaye kimsingi ni winga ambaye anacheza winga ya kushoto lakini akitumia mguu wa kulia. Tunaita orthodox, yani anatumia mguu huu lakini anacheza nafasi ya huku. So Williams ana miaka 22 na amekuwa akifanya vizuri sana baada ya michuano ya Euro ambayo imemalizika nchini Ujerumani hivi karibuni.
Nafikiri uliposema hivyo Orthodox nakumbuka mimi wakati na ubonda. Yaani nilikuwa natumia mguu wa kulia lakini nilikuwa nacheza upande wa kushoto ambao kwa hiyo nilikuwa ni mtu mmoja hatari sana.
Naam. Wa kushoto. Naam.
Tumeona wachezaji wengi sana wamepita katika nafasi za wing.
Naam. Yes.
Tunaona wamepita wengi sana mashuhuri, lakini katika prime zao wakiwa na umri mdogo. Huyu Nico Williams unaweza kumfananisha na mchezaji gani?
Naam. Yaani Nico Williams ukimwangalia anakumbusha enzi za Eden Hazard, yule Mbelgiji akiwa hapo Chelsea akivaa jezi namba 10.
Bwana.
Nafikiri tunamkumbuka sana zake mkubwa sana mpaka akafika Yangi Yangi Real Madrid kumchukua japo kufanya vizuri sana Real Madrid. Lakini pia anakumbusha enzi za Neymar Junior, Neymar Junior ambako ametoka Santos hadi FC Barcelona, alikuwa ni hatari sana, lakini nakumbuka wote finali ya Champions League kule nchini Ujerumani 2015 Barcelona dhidi ya Juventus Turin, alikuwa na mpira mwingi sana. So Nico Williams mchezaji wake ananikumbusha prime ya Eden Hazard pamoja na prime ya Neymar Junior.
Ukiniambia Eden Hazard, unanikumbusha kuna mechi moja na Arsenal aliweka mpira chini afu alianza kukokota.
Naam.
Basi mabeki wa Arsenal wanamfuata wanavuta jezi huku, yani yeye anakimbia anaenda mbele.
Lakini mtu anatembea mbele, eh. Safari endelea. Naam.
Lakini ni kama ulivyosema ni winga mzuri sana, lakini sasa katika vile hizi big fish clubs ambao wanamtaka, tumeona Barcelona wana nafasi kubwa sana ya kuweza kumpata huyu mchezaji ambaye anaitwa Nico Williams.
Naam. Naam.
Je, Barcelona ameangalia kitu gani sana mpaka wameamua kupambana ipasavyo ili waweze kufanikisha kumsajili huyu Nico Williams?
Nafikiri Barcelona tukiangalia wanataka kuendeleza ile partnership ya Nico Williams pamoja na Lamine Yamal. Tunafahamu Lamine Yamal kijana ambaye of course tumekuja kumdiscuss hapa juzi kati, ambaye of course naye timu ya taifa ya Hispania amefanya vizuri nchini Ujerumani kwa timu ya taifa ya Hispania, yuko FC Barcelona. So FC Barcelona wanataka kuendeleza vijana, kuendeleza ile partnership ya vijana, ndio maana wanapambana sana kuweza kumpata Nico Williams ili aje mwingine akisema winga ya huku, mwingine winga ya huku. So Barcelona wanataka kuendeleza moto ambao kimsingi pengine walionyesha kule nchini Ujerumani.
Najiuliza maswali mengi sana kwamba je, ni kweli tumeona kwenye kombe la Ulaya lililofanyika kule Ujerumani ambalo Spain wamebeba wamekuwa ndio mabingwa.
Naam. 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 Naam.
Na hao wachezaji ni kweli walichangia kwa asilimia kubwa sana kuifikisha timu ya taifa ya Spain katika hatua ya fainali na kubeba kombe.
Naam.
Kinachonifanya niwaze sana ni kwamba je, moto waliouwasha, kwa sababu ule moto ulikuwa ni moto wa tipa, moto wa
Naam. Ya, possibility ni kubwa sana kwa sababu tukiangalia timu ya taifa ya Hispania wachezaji wake mwingi sana ni kama FC Barcelona. Tunafahamu Premier Division La Liga ni ligi ambayo kimsingi ufundi ni mwingi, nguvu kidogo. So bado naamini kwamba kumchukua Barca wakifanikiwa kumchukua Nico Williams pamoja na Yamal, Naamini bado moto ambao wanaonyesha nchini Ujerumani unaweza kuwa mkubwa sana na wakaweza kufanya vizuri sana. Bado ni wadogo, of course sio wakongwe kiasi kile. Wana kocha mpya Mjerumani ambaye kimsingi anafahamu vizuri soka la Uhispania na soka la dunia kwa jumla. So bado nafahamu kwa bado ninaamini kwamba pengine FC Barcelona wakifanikiwa kumchukua Nico Williams pamoja na Yamal ambaye tayari yupo FC Barcelona, moto wanaonyesha nchini Ujerumani unaweza kuendelezwa katika Primera Division La Liga.
Wiki lote hili nilikuwa nikijaribu kupita kwenye peji mbalimbali za wachambuzi nguli, sisi vyombo vya habari, lakini hata ukienda katika maskani za vijiwe vya soka ambao watu wanaendelea kupiga pale aporojo za hapa na pale na kuchambua.
Naam. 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 Vya nongo eh. Naam, naam, naam.
Kila mtu anajaribu kuwafananisha hawa watu wawili, Lamine Yamal na Nico Williams.
Williams, yes.
Wewe ukiwa kama kocha una wachezaji hao wawili na nafasi imebaki moja na wote wanacheza nafasi ya wing.
Naam.
Unaenda na nani na nani anabaki kuchoma maini? Nani anatokea sabu na nani unamwanzisha kwenye dimba pale?
Yaani hapo kikweli nategemea anahitaji kitu gani, lakini kwa haraka haraka ukiniwekea panga shingoni, basi ndugu yangu mimi nafikiri nitatembea na Nico kwa sababu Nico ni kijana kimsingi yupo straight kulinganisha na Yamal. Yamal ni mchezaji ambaye kimsingi anaonekana kama na mambo mengi sana kulinganisha na Nico Williams. So Nico Williams ni mtu ambaye yuko straight. So ukitaka matokeo anakupa matokeo kwa haraka zaidi kulinganisha na Lamine Yamal. So mimi kimsingi nitatembea na Nico Williams.
Tanzania jina linalovuma ni jina la Mzee Magoma akiendelea kuwasumbua Yanga, wakati Ulaya katika swala la usajili hauwezi kuongea kitu chochote kile bila kuongelea tetesi za Nico Williams. Kwa hiyo kote tunaangalia yote ni majina. Majina yanayovuma ni hayo, Mzee Magoma Tanzania, wakati Ulaya ni Nico Williams, pamoja na tetesi mbalimbali zinazomhusisha katika usajili kwamba atatumikia klabu gani katika msimu wa mwaka 2024 mpaka mwaka 2025. Mtazamaji wetu, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, kwa sababu comment yako ndio itakayotufanya sisi tuendelee kufanya kitu kilicho bora zaidi na kutengeneza kipindi ambacho ni bora zaidi. Tunaweza tukaongea hapa kuanzia saa hizi mpaka jioni tusimalize, lakini tunasema kwamba mpaka hapa inatosha sana kwa siku ya leo. Mpaka wakati mwingine, bye